Warahmatullahi wabarakatuh. Haya mambo marefu na sisi tutaeleza kwa ufupi, maana kuna shekhe wetu kipenzi chetu Sheikh Ismail Muhammad ambaye hauli yake ni leo pamoja na mke wake Mama Roshan. Sheikh Ismail Muhammad mimi ni shekhe wangu, labda ndio kama alivyosema Sheikh Mahmud, historia fupi, alafu tueleze yanayotaalaki na mambo haya, maana siku hizi mambo yanazidi. Sheikh Ismail Muhammad rahimahullah rahmatul abrar likashika wanafunzi wa Said Hussein Badawi ambao walikuja. Said Hussein kaja hapa mwaka 1954 kafikia kwa Sheikh Ramadhani bin Abbasi mtaa Mkunguni au kiitwa New Street zamani watu wa Dar es Salaam. Amekaa na Sheikh Ramadhani Abbasi, ndio alopokea mashekhe wakubwa nchi hiyo akiwemo Sheikh Hassan bin Amir vile vile Ashirazi. Haraka haraka tukienda, aliwahi kuzuru katika kijiji katika wilaya ya Mkuranga Sheikh Hussein Badawi Said Hussein, kinaitwa Kisiju. Alipofika Kisiju wilaya ya Mkuranga, akakuta wanafunzi hodari wazuri kabisa katika kusoma tajwidi na katika kupenda ilmu, ndio huyo Ustadhi Adam na Ustadhi Alhadi. Akamuomba shekhe pale awachukue aje kuwazidisha ilmu, Sheikh Abubakar bin Saleh. Sheikh Abubakar bin Saleh ndio alosomesha wengi, akiwemo Sheikh Haladi. Sheikh Haladi yuko wapi? Simama shekhe, simama shekhe. Haya mambo yanapotea na historia kwa sababu hatujuani. Sasa nyewe mlikuwa mnajua kama huyu Sheikh Abubakar Saleh ndio mwanafunzi wake, na huyu akampeleka Mamburui. Kaa Sheikh. Huyu Sheikh Maulidi ameshafariki. Hilo katika awamu ya pili. Kaa chini Sheikh. Awamu ya pili hawa Maulidi na huyu bwana na Talibu Mkenge. Kwa hivyo hiyo 50 Sheikh Adam alipokuja na Sheikh Alhadi hapo kwa Sheikh Ramadhan Abbasi ikaanzishwa Madrasatu Badawi, na Badawi ilikuwa inahamahama, ilikuwa inahamahama hapo Lumumba, Mkunguni na Ng'ombe, mpaka wakaja wakaanzisha pale panapoitwa leo Raudha. Kwa leo palikuwa na msikiti mbovu sana pale zamani, hauna mtu. Na kwa sharia yetu ya Kiislamu Mtume ametuambia man ahya ardha mayita fahiya lahu, mwenye kuihuisha, mwenye kuijenga ardhi ambayo haina mtu basi yake. Kwa hivyo Said Hussein na wanafunzi wake wakajenga huo msikiti, ndio ikaitwa Badawi kwa miaka hiyo. Sheikh Ismail baadaye amekwenda Dubai, Imarati, kufanya kazi kwa miaka, lakini mambo ya ilmu na usomaji hakuacha. Na kabla kuondoka hapa kwetu katika miaka ya 60 na mpaka 70 na alikuwa ni msomaji bingwa, hakuna anamsogelea. Alikuwa msomaji bingwa, akija ye utafuta jina lako, kama pameandikwa kwenye hadhara Sheikh Hamis, umeandika jina lako utalifuta. Na yeye akisoma katika nakla ya Sheikh Muhammad Siddiq Manshawi, takbir. Hivi alikuwa akisoma kwa ile riwaya ya Sheikh Siddiq Muhammad Siddiq Manshawi, katika wasomaji wakubwa wa Azhar Sharifu, hajatokea msomaji mzuri mpaka leo kama huyo Manshawi. Wapo kina Mustafa Ismaili, kina Sheikh Abdul Basit, lakini huyo kwa usomaji Manshawi hakuna mtu. Sheikh Ismaili alichukua nakla hii na aliwahi kwenda Azhar akasoma mbele ya Mustafa Ismail. Sheikh Ismail Muhammad huyu wetu kama mjui, aliwahi kwenda mpaka Azhar akasoma mbele ya bingwa mabingwa Sheikh Mustafa Ismaili, na akampa naklan kwamba huyu ni msomaji, kwa maana akapata ijaza kutoka kwa nani? Hiyo mimi nimechukua riwaya kwake mwenyewe Sheikh, kwake yeye mwenyewe. Palikuwa na Sheikh Ahadi, Mungu amrahamu yeye, Sheikh Adam, Sheikh Hussein Mbegu, mwisho kina Sheikh Kioni wa Mebavu.
Na mwisho tena wakaja wasomaji kule Kinondoni kwa kina hawa Hassan na Huseini, Sheikh Muhunzi. Kwa hivyo hiyo haraka haraka Sheikh Ismail kwa hivyo alikuwa amepasi kabisa, yuko juu katika masomaji ya usomaji. Alikwenda Imarati kutafuta elimu, kutafuta maisha, kisha akarudi hapa akawa amebobea zaidi katika elimu hiyo tajwidi, kufundisha watu na tasawuf. Tasawuf manake ya tarika, na nikisema tasawuf, mtu anaamili zaidi akhera kuliko dunia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mutasawif. Mimi naweza kumwambia mtu yeyote na dalili nitamtolea kwamba alikuwa ni mtu akisoma. Maana nini? Alimili zaidi kwa akhera kuliko dunia. Ushahidi ni huu. Majabali na milima yote ilitaka iwe mali atumie Nabii Muhammad, akakataa. Ziko katika riwaya Bukhari na nini na katika Barzanji. Barzanji ni sira, Barzanji ni sira safi. Ukisoma Barzanji utakuta katika Ibn Ishaq, Ibn Hisham, ni yale yale. Barzanji sio kama nani, hawajui. Barzanji ni sira safi. Wala wartul jibala an takuna dhahaban fa aba. Hiyo hapo majabali yalidai kumwambia Bwana Mtume na milima, tuwe dhahabu, tuwe tanzanite, tuwe almasi, tuwe jauhar, tuwe zote, akakataa. Akalala katika nyumba, ukinyoosha mkono unashika dari. Na akiamka baada ya dhuhuri katika kailula sallallahu alaihi wasallam, mgongo wake unaweka alama za kamba za kile kitanda. Hii ndio tunasema alizidi zaidi, alimili na hawa. Na kwa upande wa tarika vile vile, katika nyumba ya Bwana Mtume ilikuwa zawia. Zawia anahubisha, nitakuja kumuonesha mimi, si kwa ubishani, kumuonesha elimu. Sayyidina Muadh bin Jabal, Sayyidina Abu Huraira, Abu Dharr al-Ghifari, Anas ibn Malik, walikuwa watoto zawiani katika zawia Bwana Mtume, na wakila pale, wakilala pale. Huko sitaki kwenda sana huko, narudi hii historia. Sheikh Ismail Muhammad amefanya mambo makubwa, na vile vile katika watoto wake amemjalia watoto wawili, mwanamke na mwanamume. Mwanamume Muhammad na mwanamke Ruqayya. Muhammad, simama, simama kuone. Huyo mtoto wa Sheikh Ismail Muhammad. Na sisi katika ilmu tumefundishwa mtoto wa shekhe anaheshimiwa kama shekhe, labda mwenyewe kama hakujiheshimu, lakini mtoto wa shekhe anaheshimiwa kama shekhe. Soma kitabu cha Taalimu al-Mutaallim, kaa chini. Yule alikuwa anasomesha darsa shekhe msikitini, akipita mtoto wa shekhe wake anacheza mpira, anaonekana shekhe anasimama. Akaulizwa nini, akasema mtoto wa shekhe wangu yule anapita pale. Watu walivyokataa mambo haya ndio wakaharibikiwa. Ikaja tatarruf inaitwa katika lugha ya Kiarabu mpya, maana yake misimamo mikali. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha haya. Kwa hivyo hapa mimi nimalizie kipande hiki. Historia ya shekhe imejaa uchamungu, maelewano, kufundisha kila kitu. Nimalizie kwa kipande kimoja. Haya mambo tunayafanya, haya mambo tunayafanya, kurehemiana ni dua, ni mambo muhimu sana sana, na hizi dua zinawafikia wale tunawaombea. Hivi kuna dua inazidi Qurani? Ndugu zangu, ipo? Hakuna. Katika Sahihi al-Bukhari au katika Jami'atu Tirmidhi na baadhi ya vitabu ukisoma, yule maiti akiwa katika kaburi yake ataoneshwa jumba zuri la ghorofa, mataa linashinda kuliko la Dubai au la Amerika au la Ufaransa. Atauliza yule maiti, nyumba hii ya nani? Ataambiwa nyumba hii ni dua za mwanao aliokuwa duniani. Sallu ala rasulillah. Asome mtu akija, hizi ni dua za mwanao. Nani anasema hazifiki? Hizi ni dua za mwanao aliokuwa duniani. Na ile siku tukisoma khitma kama hapa hapa sisi tumesoma sasa hivi, basi Mungu anamrudishia Sheikh Ismaili roho yake na Beroshani roho yake.
Wanajua sasa hivi wanarehemiwa au wanazinduliwa, wanaambiwa leo nyinyi mmerehemiwa. Na ni kweli kama ile siku ya Idi ukuwarehamu wengine ukuacha wengine, wale wengine wanahuzunika kweli. Hatuna wakati wa kuwazungumza. Kwa hivyo ikiwa mtu, tunachukua mfano mmoja, Juma akajiita George, baada ya kufa wale watu wakasema tumemsindikiza George leo. Basi kaburini anauliza, hivyo wewe ndio George kumbe? Hivyo wewe ndio. Hadithi imekuja, soma katika aya ya Mwenyezi Mungu tafsiri, wala taziru waziratan wizra ukhra. Rudia pale katika tafsiri mbalimbali utakuta vitu hivyo. Sasa ikiwa mtu kaitwa jina tu anaulizwa, itakuwa Qur'ani isifike? Maneno gani haya? Kwa hivyo hili jambo lisiachwe, wala isiwe mwaka mpaka mwaka, iwe kila mara mtu anawarahamu wazazi wake. Na hata ukisoma ikhlasi tatu, yani qul huwallahu tatu, maana ikhlasi wengine kama ikhlasi tatu atasema ikhlas ikhlas ikhlas. Hapana, sivyo. Nikikwambia ikhlasi tatu maana yake nini? Qul huwallahu tatu. Mtume akasema hizi ni rubu ya Qur'an. Katika hadithi thuluthi ya Qur'an, katika hadithi nusu ya Qur'an. Ukasema mfikishie thawabu hizi tena kwa Kiswahili, mzee wangu fulani zinamfika. Kwa hivyo haya ni maeneo matatu, sichukua muda mrefu, na sisi wengine tunakaa masafa kasri sala. Kwa hivyo lazima tuondoke. Mashekha kacheka, shekhe anajua habari hizi. Kwa hivyo tusichukue mambo ni marefu, tunasema ni mwenendo mzuri usiachwe, wala tusiwasikize watu ambao wanasema hivi na hivi na hivi. Haya mambo yamethibiti, na Mwenyezi Mungu ajalie mzee wetu amweke mahali pema, na mama yetu Biroshan Mwenyezi Mungu amweke mahali pema Jannatul Firdausi, awaondolee kila lilokuwa tatizo, anawir katika kabri zao, iwe mbele yao nuru, kuliani, kushotoni, juu, chini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.